Idadi ya maambukizi na vifo kutokana na janga la corona yaendelea kuongezeka barani Afrika licha ya nchi nyingi kuweka masharti makali kwa lengo la kukabiliana na maambukizi. Nigeria, nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu Afrika, imeripoti maambukizi zaidi, huku rais wa Zimbabwe yenye matatizo makubwa ya kiuchumi akisema amefikia uamuzi mgumu kuongeza muda zaidi wa amri ya watu kusalia nyumbani kuendelea kutekelezwa. BMJ Muriithi anasoma mkusanyiko wa habari kuhusu corona Afrika.
Majaji nchini Kenya wamekataa mpango wa kufungua shughuli katika mahakama ambazo hazina teknolojia ya mawasiliano kupitia kwa njia ya video. Gazeti la Business Daily linaripoti kwamba Jaji Mkuu David Maraga alitangaza kwamba vikao vya mahakama vitafanyika katika sehemu za wazi kuanzia Jumatano, punde tu baada ya Wizara ya Afya kuidhinisha pendekezo hilo. Lakini miungano ya wafanyakazi katika idara ya mahakama imesema kwamba afya ya wanachama wao ni muhimu zaidi, ikitaka mwelekeo maalum kuwekwa kabla ya shughuli za mahakama kufunguliwa tena. Wanataka sehemu zote mahakamani kunyunyiziwa dawa, idadi ya watu wanaohudhuria vikao kudhibitiwa na wafanyakazi ambao hawana magari binafsi kusafirishwa na magari ya idara hiyo kutoka nyumbani hadi kazini na kurejea. Wafanyakazi wenye umri wa zaidi ya miaka 58 kuruhusiwa kufanya kazi wakiwa nyumbani, miongoni mwa masharti mengine. Nchini Ghana, Rais Nana Akufo-Addo amelegeza masharti ya kuzuia watu kusafiri kutoka sehemu moja ya nchi hadi nyingine, akiendelea kuwahimiza watu kuvaa barakoa. Marufuku ya watu kukusanyika na shule kufungwa itaendelea kutumika. Mipaka ya Ghana itaendelea kufungwa kwa wiki mbili zaidi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Rais Akufo-Addo amesema uamuzi wake umetokana na hali ya kuelewa jinsi virusi vya corona vinavyosambaa, akisema kwamba mafanikio yatatokana na kuongeza idadi ya vipimo na wagonjwa kupewa matibabu. Nchini Zimbabwe, Rais Emmerson Mnangagwa ametangaza kuongeza muda kwa watu kusalia makwao kwa wiki mbili zaidi. Hata hivyo, shughuli katika machimbo ya madini na utengenezaji wa bidhaa zitaendelea, lakini kwa kiwango cha chini. Amri ya kwanza ya watu kusalia nyumbani ilikamilika Jumapili. Katika hotuba ya moja kwa moja kupitia televisheni, Mnangagwa amesema kwamba lengo kubwa la kuweka amri hiyo halijafanikiwa kabla ya kuongeza siku 14 zaidi. Ametaja hatua ya kuongeza muda huo kuwa uamuzi mgumu lakini muhimu sana katika kuzuia maambukizi na vifo kutokana na virusi hivyo vya corona. Rais wa Mali Boubou Cissé ametetea uamuzi wa kuandaa awamu ya mwisho ya uchaguzi wa bunge, akisema ni fursa nzuri ya kurejesha nchi hiyo katika hali ya utulivu. Awamu ya kwanza ya uchaguzi huo uliocheleweshwa mno ilifanyika wiki tatu zilizopita licha ya mashambulizi na vitisho kutoka kwa makundi ya wanamgambo. Wanasiasa wa upinzani wamekumbana na vitisho ikiwemo kutekwa nyara kwa kiongozi wa upinzani Soumaila Cisse. Mali, nchi yenye huduma hafifu za afya, iliandaa uchaguzi Jumapili licha ya janga la virusi vya corona. Nchini Nigeria, visa vipya 86 vya maambukizi ya virusi vya corona vimeripotiwa. Maafisa pia wameripoti vifo vya watu 21. Nigeria imetangaza kuongeza kasi ya kufanya vipimo vya corona kwa raia wake, lakini ikaongeza kwamba huenda idadi ya maambukizi ikaongezeka sana. Watu 627 wameambukizwa virusi vya corona na 21 kuaga dunia nchini Nigeria, ambayo ina idadi ya juu zaidi barani Afrika.